Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Na kutoka huko kusini mwa Tanzania tuelekee hadi Tanga ambapo watu 18 wamefariki dunia kufuatia mvua zilizonyesha katika maeneo mbalimbali mkoani Tanga, ambapo pia zimesababisha uharibifu wa nyumba pamoja na mashamba.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tanga, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amesema maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo ni wilaya za Handeni, Korogwe, Pangani pamoja na Kilindi. Huyo hapa Betha Mwambela kutoka Tanga na maelezo kwa kina.
Siku chache zilizopita mvua kubwa ilinyesha na kusababisha maafa ikiwemo vifo vya watu 18 kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe.
Awamu ya kwanza kabisa ilikuwa na watu watano, lakini wakaongezeka pia kwa maeneo tofauti tofauti, wanaripotiwa moja huku mwingine huku, jumla wakawa 11 kwenye awamu ya kwanza. Hii awamu ya pili pale ambapo barabara ilikuwa haipitiki waliripotiwa watu 6. Sasa jumlisha 11 na 6 wanakuwa 10 na ngapi? 17. Na hapa Handeni, I mean Pangani, ameripotiwa mtu mmoja pia naye amepoteza maisha kutokana na mafuriko.
Aidha, jeshi hilo limewataka wananchi kuchukua tahadhari katika maeneo yao hasa nyakati za mvua nyingi, ikiwemo madereva wanaotumia vyombo vya moto.
Wito wangu kwa wananchi na wanaogombea nafasi za uongozi kwa serikali zetu za mitaa, wahakikishe wanailinda amani na umoja, mshikamano tulionao kwenye eneo letu la mkoa wa Tanga. Hii ni kwamba kila mmoja analazimika azingatie sheria za nchi, lakini niwafahamishe tu na niwaondolee hofu wananchi wa mkoa wa Tanga kwamba jeshi la polisi limejipanga vema kiulinzi kuhakikisha kwamba zoezi zima la uchaguzi huu wa serikali za mitaa linakwenda na linamalizika kwa usalama. Tumekwisha yabaini maeneo korofi. Kuna maeneo machache yana watu ambao kwa asili yao ni wakorofi. Tulishayabaini na tumeshawekea mikakati ya kuhakikisha kwamba hapatatokea dosari yoyote, na wale ambao watajaribu kukiuka sheria, basi jeshi la polisi kwa kushirikiana pia na vyombo vingine tumejipanga kuhakikisha kwamba watu hao wanadhibitiwa na wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.